Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet, unamwona yuko Tale, unamwona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Kwanza hongera.
Asante.
Mmesema kwamba hii ni biashara mpaka mmekubaliana tafsiri yake, kwa maana ya tayari mmefikiana sehemu pazuri. Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point? Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri alihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador, ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukakifanya kitu pamoja. Ni kama point. Yes. Ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nawashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana. Mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika. Ni tournament lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri kukaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote kwa sababu PMBet wanakuja na vitu vingi sana.
Hapa kidogo nataka tuongee hapo hapo ulikuwa unasema kwamba mlikuwa kidogo katika mvutano wa kuto kufikia mwafaka na hao jamaa, lakini sasa hivi mmekuja mmefikia mwafaka, na huu mwafaka tunaona umetoka Dubai tu moja kwa moja press. Inawezekana ikawa show ya Dubai labda pengine imekuongezea nguvu ya kuaminisha jamaa kwamba inawezekana ikafanyikia kitu kikubwa kwako.
No, hata kabla sijatoka Dubai tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai. Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai, ni uchanganye show zote, matukio yote, nyimbo zote, vitu vyote. Kwa vyote kwa pamoja vinakupa ile value ya watu kuweza kufanya kazi na wewe. So sio show tu ya Dubai eti kwa sababu kama Dubai tufanye naye, no no no. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Niongeze kidogo tu hapo hapo, kwa sababu inawezekana tusikupate tena kiurahisi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukatuelezea au ukatoa siri yoyote kuhusiana na hii safari yako ya kwenda Dubai? Tukio zima la kule tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Umenielewa bwana? Umeenda nchi nyingi sana. Kipi special ambacho kimepatikana kule Dubai kwa Rayvanny baada ya kurejea pia Tanzania?
Special kwanza kinakuwaga hela cha kwanza. Lakini kikubwa ni kuongeza wigo na kuongeza fan base na kuzidi kuitangaza nchi pia na sanaa yetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki lakini kuna wadogo zetu ambao tunawa inspire, ambao naamini mbele watakuja kuwa kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa lazima kutengeneza njia kama ambavyo kaka zetu walitutengenezea sisi njia. Tunapoenda kutangaza sanaa Dubai, umeenda Budapest, umeenda Marekani, unapoitangaza Tanzania unawapa watu awareness na Na sanaa ya nyumbani kwetu. Maana yake unafungua milango ya watu wengine kuonekana pia. Kwa sababu kama mwanzo ilivyokuwa kwenda international, walikuwa wakina Brother AY, wakina CP, wakafungua njia, wakaingia kina Diamond, wakina Diamond wamefungua njia, ndio tunaingia sisi, kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi, napenda, tunafanya. Na sio hao tu, nafanya kazi nyingi sana international. Na mimi nishafanya interview nyingi mwanzo, nikasema plani yangu mimi sio niimbe mziki kwa ajili ya nyumbani tu au East Africa tu. Nataka niimbe mziki kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu mziki ni universal language. Ni kitu ambacho hata kama mtu haelewi unaimba nini, anapenda kile anachokisikia. That's what I believe. Na ndio maana mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa nchi nyingi ambazo watu hata hawafuatilii. Mtu anaweza kujua kuna underground lakini anahiti sana huko kwao. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia masoko tofauti na kiukweli inanisaidia kwa sababu imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani. Imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani na mkurugenzi, I mean bosi yule ni anatokea Armenia. Anatokea Armenia. Sasa huko Armenia hiyo Tetema hatari. Kwa hiyo mwenyewe ananiambia wimbo wako kule hatari, so you can see kwamba hata PMBet unakuta link yake inaingia kwenye hivyo vitu ambavyo tunafanya vya international. Kwa hiyo focus yangu kubwa ni kufanya mziki dunia nzima na watu waijue Tanzania, watu wajue nini sisi tunafanya, na naamini tunaweza. Yeah. Voice kwanza anatakiwa aanze swala, inaanza tarafa, inakuja kata, inakuja vijiji, inakuja mikoa. Nafikiri Mac Voice ni vizuri sana akaanza nyumbani, ingawa tunafanya 2 in 1 kwa sababu kafanya pia kazi na msanii kutoka South Africa. Kwa hizo plani zipo. Safari inapokuhusu unasafiri, isipokuhusu inabidi utulie next level. Yeah, lakini pia kabla sijasahau, tutakuwa tuna wimbo maalum kabisa ambao tuta launch kwa PMBet ambao unaelezea vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na PMBet. Alikuwa ananikumbusha hapa kiongozi. Kwa pia tutakuwa tuna launch wimbo, ingawa sio leo, lakini tutakuwa tuna wimbo ambao ni wa PMBet like official anthem. Unaweza kaendelea boss. Unapokuwa msanii, siku ya kwanza kabisa lazima ukubali kwamba mazuri yako, mabaya yako, stori nzuri zako, stori mbaya zako, zinazokupa heshima zako, zinazokudhalilisha zako. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini sana katika team na naamini sana katika faida ambayo nafaidika mimi. Wasafi ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi toka day one mpaka hapa na mpaka hapa nilipofika. Wameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Mpaka mimi nafungua next level, mpaka anafanya vitu vote, Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka. Hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka. Na sio natoka. Unajua ukisikia neno grow linamaanisha go, yani move from one place to another. Nilikuwa Rayvanny ambaye niko ndani ya lebo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye mimi mwenyewe ni CEO, nina kampuni yangu, tena nadili na mambo ya muziki. Maana yake kutoka Rayvanny kuwa chini ya lebo mpaka kuwa na lebo yake, maana yake nimego kutoka point moja kwenda point nyingine. Ikifika tu nasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe. Sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Mnakaa mnaongea kwamba bana, mheshimiwa Bostale, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalame nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo, lakini haimaanishi kwamba kuwa msanii mkubwa lazima Ugombane, upigane, utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi, nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split, unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB. Toka WCB unanyonywa, ukitoka no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny, atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye lebo sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwepo Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye. Wataona kweli ni mtu ambaye ana focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny, na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikonge vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example.
Jamani,
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama unaona maswali nataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia saizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Star alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu, yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mboso ni Mboso. Lavalava ni Lavalava anaweza katoa wimbo wake, msipost watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza katoa kitu chake Zuchu yeye tu, kesho anatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaiti unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza akafanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona uko posti maba ndindindi. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lavalava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that. Hiyo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye group la familia tukadiscuss hizo plan. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, especially vitu ambavyo sio vipo, ni idea. Hivi unaonaje leo kesho mchukulie gauni? You get my point. So tutadiscuss hilo kama familia. Yeah.
Bonny Boy, bonus swali la mwisho. Unajisikiaje ukisikia watu wanamzungumzia Diamond ni mnyonyaji ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii, mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapiga mishale mingi sana. Kwa Kwa hiyo mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi ambapo mwenye muhusika tu kapuuza? Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango ya watu wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na wewe mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi. Ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri ni changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze. Mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake. Lakini kibinadamu mimi sijisikii vizuri mtu ambaye anafanya naye kazi afu mtu mwingine akimsema. Ila ujue kwamba maneno ni hewa. Yule bwana haumiagi na chochote. Kwa hiyo unapoona yeye ni hewa, mimi na chochote mimi mwenyewe nakuwa naona kawaida tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasemwa, natukanwa, yeye anasema kwa hiyo tunapuuza. Ile WCB usione tu ni WCB tu wakahisi ni Wasafi Classic, ni wapuuzaji Classic.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.